TV Online.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji sana kukufundisha, lakini pia tunahitaji sana kukukumbusha kwa sababu dhamira kubwa uwe na afya njema. Na tunapozungumzia kuwa na afya njema, maana yake vipi? Kwamba tunahitaji utumie mimea. Tunahitaji utumie mimea kwa sababu mimea yetu ina faida kubwa isiyopungua mbili. Faida ya kwanza, inajenga mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Yaani kujenga mwili maana yake inatengeneza kinga ya mwili kwa ajili ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Labda nikueleze kitu kimoja, hii stage ya kwanza kwamba hivi mwili kawaida yake una matibabu ya asili. Yaani mwili huwa una kawaida ya kuwa na matibabu ya asili. Haya matibabu ya asili yanapotoweka, yani mwili unapokosa uwezo wa kupambana na changamoto zozote zinazoingia, maana yake kwamba mwili wako unakuwa uko dhaifu. Maana yake kwamba ndio inakuja kwamba mwili wako hauna kinga za kutosha. Nina maana gani? Kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa antibody. Kazi yake kubwa kuweza kupambana na uvamizi wowote ambao unayetoka nje kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa hii antibody zinapokuwa wiki, yani zinapoluzi kutokana na mazingira mbalimbali ya kimaisha, manake unaruhusu mwili wako kuingiliwa na magonjwa mbalimbali, yani kuingiliwa na chochote kinachoingia na kikakuletea shida. Sasa tiba yetu ya mimea, kazi kubwa ambayo ya kwanza nafanya kwenda kutengeneza uwezo wa mwili kupambana na changamoto zozote zinazoingia. Yaani tunazungumzia kwamba kitu cha kwanza kwenda kutengeneza kinga za mwili. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, inaenda kuondoa shida iliyoko kwenye mwili. Yaani maana yake kwamba mwili kama ulishindwa kupambana na changamoto zinazoingia kwenye mwili, maana yake kwamba changamoto hizo zinatakiwa ziondoke kwa kupitia kitu mbadala. Hiyo mbadala ni kitu gani? Ndio hii tiba. Kwa hiyo kwenye mimea, kwenye hii tiba ndani yake unapata athnoquin au unapata alkaloid. Kazi yake kubwa kwenda kupambana na changamoto zilikopo mwilini. Lakini kumbe unapoulinda mwili, yani unapoongeza kinga za mwili, manake unaongeza uhai wewe kuweza kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni faida ya aina mbili ambayo unaipata kama unatumia tiba yetu ya mimea. Sasa faida ya tatu ambayo inawezekana kwamba usiifahamu sana, inaenda kuongeza baadhi za vitu ambavyo vimepungua kwenye mwili wako. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa ama vinapatikana vitu hivi kwa kupitia chakula tunachokula. Ndani ya mwili wa mwanadamu unatakiwa upate madini mbalimbali kama vile calcium, iron, zinc, selenium, phosphorus, magnesium, copper, carbonate, silicon, iodine na nickel na madini mengine mengine ambayo yanapatikana huko. Lakini vile vile kuna vitamin. Kuna vitamini B1, vitamini B2, vitamini B3, vitamini B4, vitamini B6, vitamini B12. Lakini pia kuna vitamini A, vitamini C, vitamini D, vitamini K. Vyote hivi vina msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu. Vikipungua vitu hivi, mwili wako unaingia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo unapotumia mimea tiba, kuna nafasi kubwa kwenda kureplace, yani kwenda kuirudisha hivi vitu ambavyo vimepungua kutokana na istighali ambayo umezipata na mbalimbali. Sasa leo tunataka tuzungumzie namna kuweza kurekebisha mwili wako ili usiweze kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Tuna urekebishaji. Kitu cha kwanza tunataka tutumie ili kuweza kurekebisha hii hali, tunahitaji tupate karafuu. Tupate karafuu, kama ni ya unga natakiwa upate karafuu vijiko 3. Karafuu ni jamii ya mimea, ni jamii ya mimea asili. Na bahati nzuri kwa kwetu Tanzania inapatikana sana hasa kwenye visiwa vya Zanzibar. Na bahati nzuri kwamba inapatikana kwa wingi, popote unapohitaji utaweza kuipata. Kwa hiyo ukipata karafuu vijiko 2, unaweza ukaongeza vitu vingine sasa. Tangawizi. Kitu cha kwanza ni karafuu, kitu ya pili tangawizi. Tatu, inabidi upate kitunguu saumu. Kitunguu saumu tunaizungumzia siku zote ni antibiotic ambayo unapata karibuni madini ya aina nyingi pamoja na vitamini nyingi. Tangawizi ina kawaida ya mwili kufanya kuwa na joto kwa sababu kuna madini ambayo ya chuma yanaongezeka kwa wingi zaidi na vitamini C kwa wingi kufanya mwili wako uwe na stimulation, uamke. Kwa hiyo inatakiwa upate tangawizi, upate na Karafuu. Lakini sio mbaya ukaongeza kitunguu maji. Kwa hapa tumepata kitunguu saumu, tupate kitunguu maji. Utataka kuniuliza ratio yake inaendaje? Ratio yake kwamba kitunguu saumu ukipata kimoja ambacho ndani yake unapata vijiko vingi vingi na unapata kitunguu maji kimoja, vijiko vitatu vya karafuu. Kwa hiyo tangawizi inabidi upate mbili ama moja. Hii tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji kiblend, yani visage kwa pamoja, au unaweza ukata vipande vidogo vidogo kisha ukatwanga, au unaweza ukaviblend kwa pamoja. Baada ya hapo utachukua vijiko vitatu utaweka baada ya kublendi na ile mchanganyiko ukawa umeenda vizuri. Kisha utaweka maji lita 1 na utaweza kukamulia limao kama hautakuwa na changamoto zozote za tumbo. Na kama una changamoto basi acha kuweka limao. Baada ya hapo unaweza ukaendelea na shughuli yako. Yaani maana yake utaichemsha kwa muda dakika 10 mpaka dakika 15. Baada hapo chuja vizuri, weka kwenye chupa. Unaweza ukaweka asali kidogo kuweza kupata ladha kidogo tu ya sukari. Unaweza kuweka asali kidogo aidha wakati wa kuchemsha ama baada ya kuchemsha. Baada ya hapo utakuwa umepata maji ama mchanganyiko wa maji uliochemshwa kutokana na hii bidhaa ambayo tumekueleza. Utakunywa glasi, unaweza ukanywa nusu glasi. Glasi kama ni glasi iwe ndogo, kama iko kubwa basi utaweka nusu glasi. Kunywa asubuhi na jioni. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha siku 7 ama 14. Kama una udhoofu wa mwili, mwili wako utachangamka. Kama una kawaida ya homa ndogo ndogo kukusumbua sumbua, homa hizo zitatoweka. Na kama una shida ya kutokuwa na hamu ya kula, nayo hamu itarudi vizuri sana. Kama una changamoto kuto kupata choo vizuri, utapata choo vizuri. Kama una shida ya kizunguzungu, kitaisha. Kama una shida ya maumivu ya kiuno, kitaacha. Lakini pia kama una changamoto zozote ya mwili kuchoma choma pamoja na mwasho, nazo zitatulia. Hii ni moja ya tiba ni mzuri sana kwa wale ambao wasiyewahi kutumia na wale ambao wana shida ya mwili wao kuwa na changamoto mbalimbali. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na dhamira yangu kubwa kukufundisha, na yule ambaye anajua dhamira yangu kubwa kukukumbusha. Nadhani utakuwa umenielewa. Lakini kama una changamoto zozote za kiafya, mimi napatikana ofisini kwangu siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni, sehemu ya Mongo la Ndege, maeneo ya Ukonga, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia namba zangu za simu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram, andika Mtaalamu Mandai. Unaweza ukaingia kwenye Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utakutana na mafundisho yangu mengi huko. Lakini kama uko nje ya nchi na una shida, umekaa muda mrefu unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, mimi ni mtaalamu wa tiba na uwezo wa kuweza kukufikishia huduma yangu mahala popote ulipo unaangalia klipu hii. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Na kusihi sana usiache kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi hata yule ambaye unayeshare klipu hii kwa mtu mwingine haweze kupata mafundisho haya. Ni wewe ambaye utakaye subscribe clip hii utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata kwa haraka zaidi viklipu yetu vingi ambavyo tutakavyovipandisha kwa ajili ya kukufundisha wewe, kukukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako kwa ujumla. Nikushukuru sana kwa kuangalia klipu hii, nikushukuru sana kwa kusubscribe, nikushukuru sana kwa kulike, nikushukuru sana kwa kushare. Uwe na afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.